Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jisogezee updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mwamba mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia anza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya the Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana kuchukizwa na kitendo cha mwanadada Mange Kimambi kumchafua kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana anatumia dawa kwa maana kwamba ameathirika. Hii ni baada ya picha na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa kwa mitandao ya kijamii zikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa hospitali, na baadhi ya mashabiki kutamani kufahamu kwamba nini ambacho kimekuwa kikimsumbua mwanadada Wema, mbona kama vile amekuwa akiwaficha mashabiki zake, kwa maana kwamba mara kadhaa kumekuwa na picha pamoja na video clip zikimuonesha akiwa hospitali. Kuna nini ambacho kinamsumbua mwanadada Wema? Sasa baadhi ya mashabiki kama vile waliunga mkono hivi hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi baada ya kutoboa siri kusema kwamba Wema bana anatumia dawa, kwa maana kwamba starehe pamoja na umaarufu ndio vinamfanya aweze kurudishwa hospitali mara kwa mara, kwa sababu azingatii matumizi ya hizo dawa ambazo amekuwa akizitumia. Kwa hiyo asipojiangalia atapotea kama mwanadada Dida wa Mashamsham aliweza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa siku ya jana tuliona kwamba kuna baadhi ya mashabiki kama vile walimwataki sana mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba hiki ambacho amekuwa akizungumza kama vile sio kitu cha kweli hivi, kwa sababu hizi picha pamoja na video clip ambazo zinasambaa hivi sasa kwa mitandao ya kijamii sio za leo bana, ni za muda mrefu sana zikimuonesha mwanadada Wema akiwa hospitali. Sasa kitendo cha yeye mwanadada Mange Kimambi kuanza kumzungumzia vibaya mwanadada Wema Abraham Sepetu wakati kipindi fulani hivi alikuwa na ukaribu naye, kwa maana kwamba alikuwa rafiki yake, ni kitu ambacho mashabiki kama vile hawakupendezwa nacho hivi, kusema kwamba haya ambayo amekuwa akiyafanya Mange Kimambi itoshe tu kusema kwamba anatakiwa aone kwamba sio mambo sahihi, kwa sababu kumzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii juu ya hichi kitu bana ni kosa kisheria. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa Mange Kimambi adiscipline maneno yake ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mitandao ya kijamii. Ni kweli hiki ambacho amekuwa akifanya kimekuwa kikimuingizia kipato, amekuwa akipata followers, lakini asiwe anawazungumzia watu kwa vibaya, kwa sababu kipindi fulani hivi kuna baadhi ya mashabiki waliripoti akaunti yake kuonekana kwamba Mange kama vile anafanya mambo ya uchonganishi hivi. Kweli amekuwa akiripoti habari, lakini habari zake zimekuwa hashi sana, kwa maana kwamba huwa anazama ndani zaidi kwa yale ambayo amekuwa akiyazungumza. Sasa kwa kitendo cha yeye kuanza kumzungumzia mwanadada Wema kwa mambo ambayo yamekuwa ya uongo ni kitu ambacho kiliwachukiza sana mashabiki wa Wema Abraham Sepetu na kuanza kumrushia maneno mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani. Lakini Mange Kimambi kama ilivyokuwa kawaida yake bana, huwa hajali chochote kile ambacho watu wamekuwa wakizungumza, kwa maana kwamba mashabiki walimzungumzia kwa kumrushia maneno kwa mtandao wa kijamii, na tuliona siku ya jana aliwajibu kuambia kwamba kama kitu ni cha kweli kwa nini asiseme? Sasa kwa wale ambao wanazungumza kusema kwamba sijui Wema ni mzima, basi wao hawamfahamu vizuri Wema, kwa sababu yeye alikuwa na urafiki na Wema na asili zake nyingi za Wema Abraham Sepetu anazifahamu, na wanaume wengi ambao Wema Abraham Sepetu ametoka nao yeye mwanadada Mange Kimambi anawafahamu. Sasa wale ambao wamekuwa wakizungumza kusema kwamba kama vile wanamtetea mwanadada Wema, shauri yao, lakini ukweli ni kwamba yeye kama rafiki yake Wema ameamua tu kumpa ushauri Wema, endapo kama hatozingatia dawa ambazo anatumia, basi dhahiri sheria kwamba tutampoteza kama alivyopotea mwanadada Dida. Alimaliza kuzungumza mwanadada Mange Kimambi juu ya wale mashabiki ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amekuwa akimchafua mwanadada Wema kwa kitu ambacho sio cha kweli. Sasa siku ya leo bana, kumekuwa kuna video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana kama vile akimjibu mwanadada Mange kusema kwamba kile ambacho amekuwa akizungumza kama vile hajielewi. Na siku ya juzi tuliona Mange alimtaka mwanadada Wema achukue vipimo ili watu wote waone kwamba kama ni kweli kile ambacho anazungumza au amekuwa akitengeneza tu mazingira ya kuwadanganya. Sasa siku ya leo mwanadada Wema Abraham Sepetu bana ameamua kushare majibu yake ya vipimo ambavyo mwanadada Mange alimwambia apime na kuonekana kwamba Wema Abraham Sepetu bana hana tatizo lolote, Wema Abraham Sepetu ni mzima, ila mwanadada Mange Kimambi ameamua tu kumtengeneza mazingira ya kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa baada ya kuposti hiyo video clip pamoja na kaujumbe ambao kamekuwa kikiandikwa kusema kwamba wale ambao wamekuwa mkizungumza mambo ambayo kama vile hamjielewi, wale ambao wamekuwa wakizungumza mambo ya kugushi ili muweze kupata followers, itoshe tu kusema kwamba kiki zenu ambazo mnazifanya kupitia mimi zitakuja kuwaponza, kwa maana kwamba maisha yangu hayawahusu, maisha yangu yatabaki kuwa maisha yangu. Mmeamua kila siku kunichafua ili muweze kujipatia followers, lakini pia muweze kujipatia kipato. Itoshe tu kusema kwamba afya ya mwili wangu iko sawa na sijawahi kusumbuliwa na tatizo lolote, na niliamua kupunguza unene kwa sababu nilikuwa siutaki ule unene kutokana na ulikuwa ukiniharibia muonekano wangu. Huu muonekano uliokuwa nao hivi sasa ndio muonekano ambao nimekuwa nikiutaka kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa wale ambao wamekuwa mkinizungumzia vibaya kwa mtandao wa kijamii, itoshe tu kusema kwamba majibu haya ambayo nimeyashare ni kithibitisho tosha juu ya yale ambayo mmekuwa mkiyazungumza. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba afya yangu ya mwili wangu ni mzima na sina shida yoyote ambayo inanisumbua. Kwa hiyo hizo video pamoja na picha ambazo mmekuwa mkizisambaza ni picha za muda mrefu sana, tena ni picha ambazo zilikuwa tokea mwaka 2019 huko. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata mkiniangalia Kwenye hizo picha mnaona muonekano wa mwili wangu na huwa sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Alimaliza kuzungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye video clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii ikimuonesha mwanadada Wema akishare pia na majibu yake ya vipimo ambavyo Mange Kimambi alitaka apime ili watu wote wafahamu. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Wema huenda kikaziba mdomo wa mwanadada Mange Kimambi ambaye amekuwa akizungumza kila siku kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii juu ya afya ya mwili wake bana. Kitu ambacho kikule nguo kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Baadhi ya mashabiki wamempongeza mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa uamuzi ambao ameufanya, kama vile kumziba mdomo mwanadada Mange Kimambi ambaye amekuwa akizungumza zungumza sana siku zote kwa mitandao ya kijamii kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo mashabiki wamesema kwamba haya sasa Wema ameamua kushare majibu yake, wewe ambaye amekuwa ukimzungumzia kila siku tafuta lingine la kuzungumza, lakini kwa hili tayari mashabiki tumeshaamini kwamba Wema Abraham Sepetu ya kwamba ni mzima, na hivyo picha pamoja na video clip ambazo zimekuwa zikisambaa ni picha za zamani, lakini pia ni video clip za zamani ambazo zikimuonesha mwanadada Wema akiwa hospitali bana, kipindi kile ambacho ameenda kubadilisha muonekano wake. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya hizi vuta nikuvute baina ya mwanadada Mange Kimambi of the Marekani aka dada wa taifa na mwanadada Wema Abraham Sepetu ambao kipindi fulani hivi walikuwa na urafiki kweli kweli. Sasa hata baadhi ya mashabiki wamekuwa wakishangaa juu hiki ambacho amekuwa akizungumza mwanadada Wema, amini Mange Kimambi kumzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unaamini juu ya video clip ambayo ameishia mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram ambayo imekuwa ikisambaa sana upande wa Insta story? Unaamini kwamba haya majibu ya mwanadada Wema Abraham Sepetu ni ya kweli kwamba Wema Abraham Sepetu ni mzima, au bado unaungana na mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba Wema Abraham Sepetu ni mgonjwa, huenda ikawa labda ametumia majibu ya mtu mwingine, kwa maana kwamba sio majibu yake? Mdrop ya comment hapo chini juu kama tumesogezea. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kale mkono trend hapa Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakulahi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, alikuwa nami mwanzo matufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.